Vipi, habari za asubuhi? Karibu sana kwenye DADAZ, your favorite number one TV show live kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili za asubuhi, Women Empowerment Talk Show ambayo inabaruza sana miaka 7 mfululizo. Eti nitaka niseme 8. 7 mfululizo. Tunaielekea Jubilee, tunaielekea. Okay. Sawa. Kama kawaida ndugu zetu tunakutana hapa kuyajenga wanawake, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Na leo ni Jumatano na kila Jumatano ni Family Wednesday, usisahau hilo. Lakini nikukumbushe na nikusii kwamba kunywa maji, kunywa maji kwa ajili ya afya yako. Kunywa maji. Kuna mtu alinishauri akaniambia walau lita 3 kwa siku wewe umeimaliza, it's very healthy. Nakwambia. Haki ya nani tena aliniambia? Aliniona kama kawaida mambo ya skin care. Oh, your skin is dehydrated.
Watu wanajua kuongea tu.
Kwa hiyo
Glass 8 tu, glass 8 lita 3 glass 8.
glass 8 lita ngapi? Lita moja, lita moja na nusu.
Daktari anashauri glasi 8 kwa siku, at least kunywa sio robo lita na wewe.
2. Naomba niwaambie Boke anashushana na direct.
Nusu 500 mils, 500 mils we director robo lita. 500 mils ni glass moja.
Okay, jamani, ndugu zenu hapo. Kwa wale ambao mnajiuliza hivi Boke anaongea nani? Mbona kama anaongea na sisi mara kuna mtu anaongea naye. Anaongea na director huko wanaulizana.
Na mtu kwenye intercom.
Wewe tunaangusha kunywa maji ya Kilimanjaro kokote ambapo upo, kama unavyoyaona jinsi ambavyo yako well designed, unaweza ukatembea nayo popote, na kiwanda kikuu kabisa kinapatikana Shirimatunda kule ambapo Bonite ndo anasababisha mambo haya. Sasa wewe nenda huko ukachakachuliwe uje useme maji ya siku hizi yamechakachuliwa, yamepigwa. Wapo wadanganyifu, lakini ogopa matapeli. Hakuna kiwanda sehemu yoyote zaidi ya Shirimatunda Moshi, huku kwingine ni mawakala. Sijui tumeelewana. Okay, mimi naitwa Najma Paul, niko na my sister Boke kama kawaida, tupo tayari kwa ajili ya kubaruza.
Yeah.
Sasa it's enough.
What's enough?
Jana ilikuwa black.
Wewe si unanigeza? Wewe unanigeza. Una kiroho mtakatifu chako. Kinakwambia Boke leo anavaa black.
Kwa kweli ni roho yupo hapa ananieleza anavaa black, anavaa black. Ndo hivi jamani, kama kawaida unplanned it happened. Tutajitahidi Alhamisi. I mean Jumaa ngapi?
Tunavaa colors na tukivaa colors tu.
Yeah. Yani ndio inapotokea tukivaa colors unakuta tumeblend tena.
Tunavaa colors tu.
Hello. Ngoja mtu tatu ikamilike uone jinsi mtakavyoshangaa. Sawa, basi kama mko vizuri, sisi tuko vizuri. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook at East Africa TV, YouTube East Africa TV, subscribe, share link kwa watu wengine pia. Hakikisha unatizama show live kwenye YouTube na Facebook at East Africa TV. Twitter pia, X huko, tutembeleeni. Achilia maoni yako, tuambie ni kitu gani ambacho unajifunza kwenye kipindi na mada ambazo tunazitupia pia unaruhusiwa kuachilia maoni yako. Tunarudi na soga yetu ya kwanza ambayo inachekesha kwangu.
Najma.
Inachekesha. Sasa basi, soga yetu ya kwanza leo, current affair trending topic. Hii ni video ambayo imesambaa sana mitandaoni, tumeinyaka katika online TVs nyingi tu. Wameripoti kwamba mwanafunzi aliyepotea akutwa kwa mwanaume. Naomba nikusomee jamani. Mwanafunzi aliyeripotiwa kuwa amepotea hajaonekana siku 4 kwao amepatikana akiwa chumbani kwa rafiki yake wa kiume wa muda mrefu.
Okay, story umeitoa wapi?
Global TV Online.
Okay.
Na imepostiwa pia na Maimartha TV. Yaani imepostiwa na nyingi sana, na walikuwa inaonyesha jinsi gani ndugu wamepata tahamaki, wanalia.
Mimi kilichonifurahisha kwenye hii video, it's not something to laugh about. Kila siku ya Jumatatu tunaongeaga malezi, but this is not something to laugh about kabisa. Lakini mimi subiri kwanza director, kabla tujaenda kuangalia video. Kilichonifurahisha kwenye hii video ni yule mama ambaye analia kama msiba.
She's disappointed.
Sasa sijaelewa why she's crying like that. Yani nyinyi jamani, kuna wanawake tuko very dramatic. Tukaangalie.
So yeah, binti huyo jina lake limehifadhiwa lakini ameshapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Twende tukaangalie hii video alafu turejee.
Lebabas, mwanafunzi msichana ambaye jina lake limehifadhiwa, sisi tutamtambulisha kwa jina la X, anayesoma katika shule ya Ororien, alipotea tangu siku ya tarehe 14 hadi leo tunapozungumza ni siku 4 zimepita, ikiwa ni Machi 17 mwaka 2025. Ndugu Na watu wanaomfahamu walianza harakati za kumtafuta. Hatimaye kwa siku ya leo amekutwa akiwa kwenye chumba cha rafiki yake wa muda mrefu ambaye inadaiwa kwamba huenda hakuna chochote kinachoendelea kati yao, kwa kuwa rafiki huyo ambaye ni mwanaume au kijana wa kiume huwa ana shida ya nguvu za kiume kama ambavyo hapa inaelezwa na walezi wa binti huyo pamoja na mashuhuda wa tukio hili ambalo limetokea hapa jijini Arusha.
Akaniambia kwamba mama, dada alirudi shule, lakini wakati akirudi shule alikuwa tu yuko amerudi vizuri. Baada ya muda akawa amekaa chumbani kwake, ana biskuti anakula. Akawa anakula zile biskuti. Dada akawa anamwambia, dada unigawie. Akamwambia hapana, hizi haziliwi na watoto. Basi dada hakufuatilia, akaendelea na yeye na mambo yake. Dada yule tukawasiliana kwenye simu kabisa kuhusu utaratibu wa chakula cha jioni, nikampa maelekezo. Nilipomaliza kumpa maelekezo, na yeye akafanya shughuli zake, akaandaa mboga, akamwandaa mdogo wake.
Jamani, nadhani mmesikiliza au mmetizama tukio hili ambalo limetokea hapa hapa jijini Dar es Salaam, Temeke au Mbagala, yani hivyo. Sasa jamani, naomba niwaambie kitu kimoja. Kama ulikuwa hujaielewa vizuri hii video, kwanza haijakamilika. Maana yake kwamba bado uchunguzi unaendelea. Yaani maneno ya kusema kwamba huyu binti alikuwepo chumbani kwa rafiki yake wa kiume na mashuhuda wanadai kwamba hakuna chochote alichofanywa, na wanadai kwamba huyo kijana inasemekana ana shida au changamoto ya ukosefu wa nguvu za kiume.
Samani, huyu binti ana miaka mingapi?
Miaka 18 nadhani wamesema, kama sio 10 na ngapi.
Kama yuko under age, kuna watu wanakimbia responsibility hapa, wanataka kutengeneza story eh?
Yes, kwa sababu hata mimi nikiangalia hii video, kwa nini walikuwa wanavunja mlango? Why?
Wanataka kunaniliwa. Hayo ni maneno ya mashuhuda.
Ya mashuhuda wanatobega vitu,
Mashuhuda wametuambia juzi mtu kaanguka na ungo, wametuambia.
mtu kaanguka na ungo. Kwa hiyo sasa sisi tumeiripoti kwa bila ukamilifu, ila tu kuleta hii mada mezani kwa sababu kumekuwa kuna hizi cases sana sasa hivi za mabinti, na mabinti mnaotizama hichi kipindi mmesikia pia baadhi ya mabinti wenzenu wanauliwa na maboyfriend zao, wanachinjwa, sijui wanachomwa visu, wanakatiliwa, vitu vinatokea mbali. Kwa mfano ile incident ya yule dada mwenye miaka 20 na ngapi, 21, sijui boyfriend wake miaka 30 na alimpiga sijui akamuua kisa amemnyima tendo la ndoa, tendo.
Yes. Yes. Yule walikuwa form 5.
Haya, sasa haya mambo yamezidi, yameanza kuzidi sasa. Tunajua mnayafanya ila yameanza kuripotiwa. Tunazingatia usalama, tunazingatia mabinti wanazingatia mipaka na rafiki zao wa kiume.
No, Najma, tukiwa kwenye Jumatano ya malezi na hili swala tu, jana tulikuwa na discussion was it jana kwenye group ya DADAZ na mwanne na nini.
Mabinti.
Tuko kwenye swala la malezi na tunaongeaga hapa Jumatano malezi kila siku, only kukumbushana tu na kupeana njia mbalimbali za malezi tukiwa na wataalamu mbalimbali kwenye dunia ya sasa. Jamani, tuseme ukweli kabisa kabisa kabisa, na sio kwa sababu tuko kwenye TV, kwa sababu sisi wakati tunaanzisha hiki kipindi tulikubaliana kabisa, tukasema hiki kipindi kitakuwa kinasema ukweli na uwazi, hakitaonyesha perfection, kitakuwa kinasema vitu vinavyoendelea kwenye jamii na vitu ambavyo hata sisi wenyewe tumepitia. We're not perfect, we're people. Sasa tukiongelea swala la mabinti wakati wanakuwa, swala la wao kuwa na hii miemko ya kuwa na wanaume na viboyfriend na nini ni kitu ambacho kimeanza zamani, yani toka tunaumbwa binadamu, si ndio?
Ndio.
Sio kitu ambacho kimeanza sasa hivi. Watu wanasema oh, sasa hivi maadili yamepotea sana. Of course kwa sababu ya utandawazi na nini, inawezekana ikawa hiyo ni kweli. Lakini maadili toka zamani watu wanafanya hivi vitendo, mabinti kuwa na mahusiano kabla ya umri. Yani tunavyosema umri kwamba hujafika umri wa kuwa mtu mzima, hujafika umri wa kujitegemea, bado unakaa kwa wazazi na bado uko shuleni na vitu kama hivyo, lakini bado tayari umeshaanza mahusiano ya kimapenzi. Na mahusiano ya kimapenzi yana repercussions zake kama hauko makini, yana repercussions zake ukianza kabla ya muda. Na tunavyosema hiyo kabla ya muda ni kwamba hujafika umri wa kujitegemea, bado uko chini ya himaya ya wazazi, bado uko shuleni, bado una malengo yako mengi ambayo unataka kuyatimiza.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye haya mahusiano yanaweza kukatisha hayo malengo yako. Kwa mfano, unaweza kupata magonjwa mbalimbali, unaweza kupata ujauzito kwa wakati bado uko mdogo na ukaweza kuharibu maisha yako. Even though kuna mabinti wanarudi shuleni, lakini imagine wewe being a mother at such a young age. Watu wazima na bado you're struggling being a mother.
Having said that, tukisema kwamba leo hii kwamba tutawakataza na kufanikiwa, tutawakataza mabinti kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi, tutakuwa tunajidanganya. The best way to do it is kuwaelezea every day, every day, every day what they are getting themselves into. Ni kitu gani ambacho wanajiingiza. So it's up to us ambao tumeshakuwa watu wazima, ambao tumeshapitia huko, kuwaelezea ni vitu gani ambavyo wanajiingiza, sio kwa ukali wala sio kuwaambia kwamba wao ni mashetani, sijui na nini, utachomwa moto, utafanya nini. We shouldn't do it like that, kwa sababu sisi wenyewe tumepitia by experience. This is how unamuelezea mtu anaweza kukuelewa kwamba jinsi ambavyo hivi vitu vinaweza vikakuharibia njia yako ambayo unajitengenezea, na jinsi ambavyo hivi vitu hamna kitu chochote ambavyo vinakuongezea kwenye maisha ukivianza huku mapema. Believe me you, wadogo zangu, believe me you, hamna kitu inaongeza kwenye maisha yako wakati ukivianza huko mdogo. We've been there, we've done that. Hakuna kilichotuongezea kwenye maisha zaidi kukuongezea tu body count.
Yeah.
Unajua body count wewe? Body count unaijua?
Ni nini kwanza nisaidie?
Body count ni ile list yako ya watu uliojamiana nao, ndio inaitwa body count.
Yo, kumbe.
Yes, that's a body. Mtu akikwa what's your body count, maana yake umeshakuona your body count ni list ya watu uliojamiana nao kwenye maisha.
So mtu akikuuliza what's your body count, nimewahi kuiona kwenye movie, now I get. Kwa hiyo kuna watu body count zao zinawaelemea.
Kuna watu body count inajaa counter book. Chezo nini?
Unajua Boke, unachokisema ni kweli.
Body count.
Alafu zama zinatofautiana. Kuna kitu kimoja mimi nimejifunza. Dunia, yani okay, not dunia. Yani hizi season za sasa hivi ni tofauti na season ambazo mimi Najma nilikuwa nakuwa. Wakati mimi nakuwa kuna vitu vilikuwa vinafichwa fichwa. Unaweza ukamwona ndugu yako ana mtoto au yuko tu nyumbani ana mtoto au anamlea mtoto mwenyewe, you don't know kwamba yule pale nini, amezalishwa, ameachwa, amekimbiwa na mwanaume, vitu kama hivyo. Mtu kama yule pale alikuwa hajatulia, yule alikuwa na mahusiano na huyu, mahusiano na huyu. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kutofautisha, sijui kwamba eti nikiona mtu ana date na mtu mkubwa kuliko yeye, nilikuwa sijui kutofautisha hivyo vitu. Nobody was speaking. Sasa hivi vitu viko wazi, mitandao ya kijamii tunaona matukio yanaripotiwa kila siku. Unajua kabisa ukikutana na mtu unaona huyu anaenda kuniharibia maisha, huyu anaenda kunipotezea maisha, huyu anaenda kunivunjia maadili yangu. Lakini sisi sasa issue ni kwamba wasichana sasa hivi ujuaji umezidi, sio kwamba haukuwepo, umeongezeka tu, yani umezidi.
Yes. Nimezidi.
Everybody anajua yani kwamba I have my life, I have my experiences, I have my path. Path yako ni tofauti na mimi, usinishauri. At the end of the day, licha kwamba our paths are different, lakini kitu ambacho alikipitiaga Boke, hata kama kilikuwa ni kwa mlengo tofauti, akikuelewesha uelewe kwamba it's the same thing she's trying to tell you. Mtu akikwambia kwa mfano yule mwanaume yuko hivi na hivi na hivi, afu ukaleta gubu ama ukaleta kisirani, wewe utakuwa una shida, kwa sababu we go through these things tuje kuwasaidia, na ninyi baadaye mtakuja kusaidia Gen Alpha. Gen Alpha watasaidia sijui Gen kitu gani kitakachokuja huko mbele. You get. Kwa hiyo jamani, wasichana, kama Boke alivyosema, too much no itawaponza. Na sasa hivi sio tu mtu kuishia na maambukizi, sio tu mtu kuishia na ujauzito, mnauliwa, wanawaua. Hebu imagine watu wamekuwa wakatili sana. People do not fear anything sasa hivi. Hata asikie huyu kafungwa, huyu sijui kafanyaje, watu wanataka tu, people are so bitter. Watu wanataka kurudisha visasi, watu wanataka kuumiza watu. So please, haya mambo hebu jitahidini muachane na haya mambo. Hasa kama huyu amekimbia, ameenda amekaa kwa yule kijana siku 4. Watoto wanajiamini siku hizi. Mimi nilikuwa nikichelewa saa 12 nyumbani kwetu na hahaha.
Sijui Najma, uende kukaa nyumbani siku 4 kwa mtu nyumbani.
Mwe?
Mimi jamani yani ndo yani kwa heri bye bye. Unajua umeumaliza mwendo, mwendo utaumaliza wewe, unarudiji nyumbani? Yani huwezi. Do you understand?
Uwezi. Ukiwa tu kwa rafiki yako unacheza, zamani ilikuwa ni hutaki hata mama ajue kama upo sehemu fulani.
Okay, so we're saying this to say kwamba hatuwakatazi kuwa na mahusiano mabinti, kwa sababu ni mnapitia mabadiliko ya kihomoni na hivyo vitu vinakuja kwa sababu mnakuwa, lakini weka mipaka kwenye hayo mahusiano yako.
Wewe. Ndio.
Jua kwamba una ndoto zako, you wanna be somebody someday. Kwa hiyo weka mipaka. Mambo ya kwenda kulala kwa hao maboyfriend, hamna kitu ambacho atakuongezea kwenye maisha zaidi ya kukuharibia. So just weka mipaka. Unaona, eh? Mnaweza mkawa marafiki tu, una rafiki yako wa kiume, mna malengo yenu huko baadaye, mkafika huko mbele huko mkafika Mpaka hadi kwenye ndoa, lakini mliwekeana mipaka kwa sababu mlikuwa mna malengo ya kufika huko mbele. Kwani hiyo hairuhusiwi? Lakini ukiona huyu boyfriend au rafiki wa kiume anataka tu mshiriki kimwili, mshiriki tu kimwili kwa sababu ndio hicho anachotaka, ujue kwamba ana nia nzuri na wewe.
Basi jamani, tumeshavuka zama za mambo yamesema nimzalie atanioa, tumeshavuka. Yani it's high time you guys need to wake up. Haya mambo ya amesema anionje, siwezi kununua sijui mbuzi kwenye gunia.
Yeah. Alafu mimi natamani, yani I have nani vitu viwili, director tunaenda break.
These things.
I have two vitu viwili. So I do not wish nashukuru kwamba wakati mimi nakuwa hakukuwa na mitandao ya kijamii, labda ingevuruga, lakini on the other hand nadhani mabinti wa sasa hivi wana bahati ya kupata elimu sana ambayo iko everywhere now kuliko sisi kipindi kile tunakuwa.
Oh yes.
Sisi kupata hii elimu, sijui mambo ya kujitambua, kujielewa, havikuwepo Bobu, havikuwepo.
Anakwambia nani?
Tunarudi.